Leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe 7 mwezi wa 12 2020, tukiwa makao makuu ya kikosi cha Volunteer Zanzibar katika ufungaji wa semina elekezi ya wakufunzi kutoka JKU na KVZ iliyoendeshwa na wakufunzi kutoka Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania kwa muda wa wiki 3, na leo iliyofungwa na mgeni rasmi ni Major General SS Omar ambaye ni mshauri wa rais mambo ya mafunzo ya idara maalum za SMZ. Mkuu wa kikosi cha Volunteer Zanzibar Major Saidi Ali Juma Shamhuna akizungumza machache kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi.
Mbele yako ni tunategemea kuwa wahitimu wa mafunzo haya ya ukufunzi. Tunafahamu afande kwamba hakuna jeshi lolote ambalo litakuwa imara kama halina mafunzo ya kutosha, na mafunzo ya kutosha haiwezi kutolewa kama huna wakufunzi wa kutosha na wenye weledi mkubwa sana. Tunapoendesha kozi zetu hizi, tuna uhaba mkubwa wa wakufunzi, tuna wasimamizi wengi, lakini tuna wakufunzi wachache. Kwa kila ambaye amevaa uniform anapelekwa chuoni anaenda kusimamia, lakini sio kuna kufundisha, kwa sababu watu wakienda chuoni wanaoingia darasani kufundisha ni wachache kuliko wanasubiri wafolenisha askari kwenda kuwapiga tifu au kwenda kupeleka kwenye chakula. Lakini kupitia kozi hii tumeamua sasa tuwasulubu kwa kutumia muhuri wa moto, kwamba sasa hawa ni wakufunzi wetu, hasa hasa idara zetu mbili za JKU na KVZ. Alafu baadaye utatoa nasaha zako pamoja na kutufungia kozi yetu. Karibu sana afande.
Kwa hiyo ukiwa mwalimu lazima ujipime katika vitu hivi. Bila hivyo tutamaliza semina elekezi, tutamaliza na nyingine. Huu ndio muda wako wa kubadilika. Tumekaa wiki 3 hapa, tumeshapata sababu ya kubadilika. Takieni heri katika ukufunzi kwa wale watakaokuwa wakufunzi. Nimeshasema si nyote mtakuwa wakufunzi, kulingana na sifa zenu, kulingana na wingi yenu na kulingana na uwezo wenu. Ili uwe mkufunzi lazima uonyeshe kwamba wewe ni mkufunzi. Taaluma unayo tayari ya ukufunzi, hatuna wasiwasi. Na pengine tukwambia ufundishe kozi ya ukufunzi, utafundisha vizuri zaidi. Semina elekezi, tukwambia wewe ufundishe, pengine unaweza kufundisha, lakini tukikutia kwenye kitaaluma kufundisha leo, fundisha sijui kwata balaa tu, leo sijui fundishe tactics, shida. Kwa hiyo furahini kwamba mmemaliza kozi ya ukufunzi. Haya, baada ya kusema yote hayo niliyoyasema, kwanza nakushauri sana yatilie maanani sana, kwa sababu ndio kiini cha kozi yenu. Baada ya hayo, kama mmesikiliza vizuri, mmesikiliza vibaya, lakini kwa wakati huu hatuwezi kusema kozi iendelee, lazima ifungwe. Na mimi nimeitwa kuja kufunga kozi, kufunga semina elekezi. Kwa hiyo natamka rasmi kwanza, leo tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2020 tunafunga rasmi semina elekezi ya wakufunzi KVZ na JKU kwa pamoja.
Naye mkuu wa utawala wa kikosi cha Volunteer Zanzibar Meja Juma Hussein Ali akitoa neno la shukurani.
Ili kabla ya shukurani, kuna kitu kidogo nataka nitoe mfano ambacho amezungumza afande mgeni rasmi. Sasa maana usipojifunza, iko siku darasani utaulizwa swala, hutojibu. Labda utumie zile techniques za mwalimu, na pengine zinaweza zikakupita pia kwa sababu hujajifunza. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema haya, maana yake hapa sio mwisho. Hapa tumeanza tu, tunatakiwa tufanye nini?
Mbele.
Baada ya kusema hayo, napenda kutoa shukrani za dhati kwa afande mgeni rasmi kukubali kuja kutufungia mafunzo, kukuacha kazi zako, umekuja kufanya kazi yako. Kwa hiyo tunashukuru kwa hili, tukubali kuja kutufungia mafunzo yetu. Lakini pia niwashukuru wakufunzi.
Kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania, nao kwa kuja kutufunzia wakufunzi wetu. Tunaamini huu ni mwendelezo na wala sio mwisho, na ndio maana tunapowahitaji tunawapata. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, lakini pia nawashukuru washiriki wote kwa sababu na wao wamekubali kufunzwa wakafunzika. Ukiweza kufanya hivyo, maana yake utakuwa competent. Asante sana.
Tukiwa tupo ndani ya makao makuu ya kikosi cha Volunteer Zanzibar, siku ya leo ni siku ambayo yaliyofungwa mafunzo ya semina elekezi ya idara maalum ya SMZ. Kama ulivyoweza kujionea, wakufunzi wa kikosi cha Volunteer Zanzibar KVZ pamoja na kikosi cha JKU.
Nashukuru sana. Kwanza mimi naitwa Hamisi Abdallah Othman. Ni afisa mteule daraja la kwanza, na vile vile kwa upande wa wakufunzi wa kikosi changu mimi ni kama msimamizi wao tukiwa katika majukumu. Swala kwamba wakufunzi wetu kutoka TPDF kusema kweli wamekuja kutuongezea upeo. Hata mimi kwamba japo nina uzoefu, kozi zangu nilizopiga karibuni kozi 4, walimu ni hawa hawa, lakini mafunzo yetu ya kijeshi yanakuwa hayana mwisho. Kwa hiyo kuja kwao hawa, yani kuna upeo umekuja. Yani kwa upande wangu nimepata kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na mambo ya kufunzi kama miko, taratibu yanayotakiwa, yasiyotakiwa, ambayo zamani unakuta pamoja nimepiga nao walikuwa hao wenyewe hawa wanajeshi hawa, kuna vitu walikuwa zamani wanaviingiza ndani ya kozi ambayo tulikuwa tunaviingiza hata sisi, lakini kwa sababu dunia inabadilika, science na teknolojia, wamekuja na vitu vingine, ilibidi ndio wamekuja wametupa. Tunashukuru sana hata washiriki kwa jumla, kusema kweli naweza kwa niaba yao tumeridhika sana, mafunzo mazuri na tumeyapokea na tutayafanyia kazi.
Nikiripoti kutoka hapa wa makao makuu ya kikosi cha Volunteer Zanzibar, ni mimi Abdul Latifu Abdullah Ali wa habari na picha KVZ.